Makala kamilifu ya Mirathi ya Siasa saa 2:30 jioni ya leo. Kwingineko, watu watatu wa umri wa makamu wamefariki eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wakiwa kwenye harakati za kupakua mzigo wa malighafi ya granite kutoka kwenye trela wakati waliangukiwa na mzigo huo. Kamanda wa kaunti ndogo ya Ruiru Alex Shikondi alisema watu wengine wanne walinusurika kwenye mkasa huo. Inasemekana trela hilo lilikuwa limeegemea upande mmoja na kusababisha mkasa huo.
Hii ni nusu tu. Kuna gari ambayo ilikuwa imeleta mzigo ya mawe aina ya granite kutoka industry area ikiletea mwenyewe hapa Ruiru. Wakati ilipofika akapaka gari, alitaka kwamba mzigo yake itolewe. Kuna watu wanane ambao waliingia kwa hiyo lori kumsaidia kutoa hiyo mzigo, lakini vile hiyo mawe aina ya granite ilikuwa imewekwa upande wa left na upande wa right, katikati kulikuwa hakuna kitu. Hawa watu walipoingia katikati kutoa mmoja ilipata kuwafunika. Wanne waliruka kwa gari wakaenda chini. Wanne wale walibaki kwa gari, watatu walifunikwa na hiyo mawe na kwa bahati mbaya walipoteza uhai wao. Mmoja aliumia, amepelekwa hospitali. Hatujafata huko tujue kwamba ako hali gani, lakini alitoka akiwa ameumia sana.
Tukujua vile kulikuwa sauti, hata kutoa sauti tu, ana wenyewe kutoa nduru juu ile walifunikiwa hivyo, akazima hivyo hivyo. Sasa tukang'ang'ana hali yetu, tukashindwa tutainua hizo mawe. Kama gari imekosa balance, njua sasa mawe kama upande mmoja kitoka uzito, njua ni uzito. Sasa uzito kwa upande moja, lazima ile ni sarudi. Sasa hiyo gari ni kama balancing ndio inaleta hiyo shida.
Ile road trailer unaona ilikuwa na deliver mzigo hapo wa granite, alafu watu wakati walikuwa na watoa wakazidiwa na yule mzigo, alafu sasa ikawaralia.
Ama kweli mtazamaji, makiwa kwa waliopoteza upendo wao kwa mkasa huo. Mtazamaji, ndio fursa nzuri hiyo ya kutamatisha awamu yetu ya yanayojiri. Bila shaka kumbuka mwendo wa saa 6 nitarejea tena na sehemu yetu ya jarida, ambapo Ijumaa huwa tunagusia ile ambayo imegonga vichwa vya habari, matukio ya wiki. Ni wiki ambayo imeshamiri matukio kadha wa kadha, na hivyo basi tutakuwa tunayagusia gusia. Wageni wangu watakuwa Edward Waswa wakili na John Nyene ambaye ni mchanganuzi. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Endelea kutazama KTN News.